Oya, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, katika upande wa YouTube nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatumia accounts mbili na zaidi katika YouTube account yako. Wengi wao wanasema kwamba ukiwa unatumia YouTube account mbili katika simu moja huenda kukawa kuna rapsha yote inaweza ikatokea, lakini hapana. Labda kama utakuwa unaingiza content za channel hii pia ukaziweka katika channel hii, hapo ndo unaweza ukaleta shida. Lakini kama utakuwa una separate kila kitu, content za huku zinajitegemea na content za huku zinajitegemea, basi hakuna shida yoyote, unaweza kutumia hizo account mbili katika YouTube account moja. Unachotakiwa kufanya ni kwenda katika YouTube channel yako, utaitafuta file lako la YouTube channel, libonyeze. Baada ya kufunguka hiyo YouTube channel, nenda sehemu ya kipicha chako hapa, sehemu ambayo inawakilisha account yako ambayo ipo sasa katika hiyo simu, unaibonyeza hapo. Ikishafunguka, nenda sehemu ya setting hapa juu kwenye upande wa alama iko cha spana, bonyeza hapo. Ikishafunguka hapa, utaona kuna hizi setting hapa, ya pili kutoka juu imeandikwa switch account. Ndipo hapo sasa utabonyeza wewe ili kuswitch kwenda kwenye account nyingine. Sasa hapo imerudi na imekuletea account ambayo ipo hapa, ambayo kwa sasa hivi imepiga tiki, inamaanisha hiyo ndo ambayo ipo katika simu kwa sasa hivi. Ukitaka kuweka account mpya, ku add account mpya, bonyeza hapa juu walipoandika accounts, unabonyeza hapo sehemu ya jumlisha hapo kwa mbele, na kisha itarudi hapo sasa kukupeleka katika account ambayo ipo katika simu. Utatoa lock yako. Kwa kuwa mimi sasa hivi nina account moja tu katika simu, so itanipeleka sehemu ya kwenda ku create account nyingine mpya ili kuiadd pale. Kama wewe tayari unayo nyingine ambayo tayari umeshaiattach katika hiyo simu yako, basi moja kwa moja itakuwa ni rahisi tu, itakuletea hiyo account nyingine ya pili na moja kwa moja itakuwa imekaa pale sehemu ya add account, add new account. Kwa hiyo kama mimi hapa sina, kwa hiyo naambia nianze kutengeneza tena nyingine mpya ili niweke pale, au kama ninayo nyingine naweza nikaiandika hapa na moja kwa moja itakaa pale na YouTube channel yake itaonesha pale. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza wewe ukaattach YouTube account nyingine na ukawa una shift, unatoka kwenye account hii unakuja kwenye account hii. Lakini hakikisha hauchanganyi mafaili, yani usichukue soundtrack za video ya huku ukaleta huku, mwisho wa siku unaweza ukawa unapata copyright na ukaathiri channel zako. Yes. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White Kipenda, na imani utakuwa umeelewa jinsi gani unaweza ukatumia akaunti mbili za YouTube channel katika YouTube channel moja. Yes, tukutane hapa baadaye kuendelea kujuzana vitu tofauti tofauti. Usiache kusubscribe.